Mafunzo haya kwanza ni sehemu ya programu ambayo ya utafiti ya kujenga uwezo wa watunga sera, wazalishaji na wauzaji bidhaa nje ya nchi, nchi za nje, kutathmini sera na kusaidia kuboresha ushindani na kutanua wigo wa masoko kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mchele. Na ikabainika kwamba changamoto moja kubwa ambayo inaathiri uwezo wetu wa kuuza mchele nje ya nchi pamoja na humu ndani ni swala la usindikaji.
Baraza la Mchele limefanya utafiti mwezi wa 11 mwaka 2020, tukabaini masuala mbalimbali ambayo yanawakumba wasindikaji na kushindwa kukidhi ubora unaotakiwa kwenye soko, hasa ukizingatia kwamba soko la mchele ni soko la ushindani, na sasa hivi tuna ziada kubwa sana inayozalishwa ambayo inabidi ipelekwe nje ya nchi, na huko inakoenda inakutana na michele mingine kutoka Thailand, Pakistan na sehemu mbalimbali.
Tumeanzisha kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa wale mnaoifahamu Kahama vizuri, kituo hicho kipo ilipokuwa halmashauri ya mji zamani pale Nyihogo. Kituo hiki ni cha kwanza nchi nzima ukiondoa makao makuu ya Baraza la Uwezeshaji, na kimeanzishwa wilayani kwetu Kahama. Lengo ni kusaidia wananchi wa ukanda huu ili waweze kuzalisha bidhaa zilizo bora na waongeze tija katika uzalishaji wa bidhaa zao. Kwa mfano, kwa wale msiofahamu, wapo GS1, taasisi ya GS1 ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kusaidia watu kutengeneza barcode ili bidhaa yako inapotoka inakuwa imesajiliwa, inakuwa na barcode. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaviona ni vidogo, lakini tunapohitaji kuongeza thamani ya mazao yetu au uzalishaji wetu ni lazima twende kisasa. Kwa hiyo tu niwaombe na niwaase, kwa sababu nyinyi wote naweza nikasema ni wateja watarajiwa wa kituo hiki, tukitumie.
Watu pumba zikitoka pale unapigwa faini kila leo, unaambiwa pumba ziko barabarani. Alafu hata huo mpunga wenyewe unaanikwa barabarani, magari yanapita yanakanyaga mpunga. Mkulima ameleta mpunga wake unavurugwa, na ili tope sasa ndio shida kabisa. Labda kwa kusaidia mawazo tungehamishwa pale, tukapewe sehemu kubwa, mtu apewe hata eka 2 aweze kujenga, hata akitoka nyumbani anasema anaenda kazini kweli. Hata mgeni akija akitembelea kiwanda anajua kiwanda kweli.